Imeanza maandalizi ya kuandaa mkutano mkuu wa 11 wa muungano wa mabunge ya skauti ulimwenguni, yani WSPU, unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025 katika kaunti ya Nyeri.
Na ikiwa ni mara ya kwanza kwa mkutano huo kufanyika barani Afrika, kaunti hiyo imepokea wageni wa kimataifa wanaofuatilia maandalizi ya hafla hiyo.
Naibu mkuu wa ujumbe wa mawaziri, mshauri na balozi mkuu katika ubalozi wa Korea Kon Jae Myung na wanachama wa WSPU Kenya walikagua mji wa Nyeri kwa ajili ya kufanya mkutano huo wa maskauti kote duniani.
Wajumbe hao walitembelea jengo la Parks 2 katika hoteli ya Outspan ambalo lilikuwa nyumba ya mwanzilishi wa uskauti Bwana Baden Powell.
I don't know, whatever. Somebody else says we can do this. Somebody kitu kama hiyo. That's what I'm thinking. Because you see now, the main purpose of the visit today is we, as WSPU Kenya, we had put a pre-bid of hosting the WSPU 2025 General Assembly. General Assemblies usually happen after every 3 years, and the one we participated most recently was the 2018 one, which was the ninth one, which was in Bangkok, Thailand, and members of parliament from Kenya participated. The team came basically to look at our facilities, the place we went to host the event. They also wanted to meet with our partners, government institutions that we are working with, and the stakeholders. So Nyeri is very key to us as WSPU and scouting worldwide, because one of the things we also aim to do is to have Nyeri County as the scout city of the world.
We know scouts are generally very active people, so we have worked hard and we had a partnership with Dedan Kimathi University to train mountain climbers and porters. And now we've even helped them form a cooperative. So when you come here, and those who will be coming for the General Assembly, we are looking at them being able to now go to Mount Kenya.